Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza HARMONIZE kuhusiana na mzozo ambao ulikuwepo kati yake yeye na BABALEVO. Watu wengi sana nadhani walikuwa wanatamani kufahamu kwamba what is going on kati yake yeye na BABALEVO, maana tumeona kwamba mambo yamekuwa ni mengi, kwa sababu HARMONIZE wakati anafanya press conference na waandishi wa habari siku ya jana aliwaahidi waandishi wa habari kwamba atajibu maswali yote ambayo yalikuwa yanawatatiza au yalikuwa hayana majibu. Basi yeye alikuwa yuko pale kwa ajili ya kutoa majibu yote ya maswali kwa waandishi wa habari ambao wamejitokeza. Na kweli HARMONIZE aliulizwa maswali mengi sana ambayo yanamhusu yeye ya sasa hivi mapya, pamoja na vitu ambavyo vimetokeaga huko zamani ambavyo pia vilikuwa havina majibu kwa namna moja au nyingine. So Konde Boy ameweka wazi kuhusiana na baadhi ya vitu, na moja kati ya vitu hivyo ni kuhusiana na issue ya yeye na BABALEVO kwamba hali inaendeleaje, kwa sababu BABALEVO kuna siku wakati anafanya conference na waandishi wa habari aliulizwa kwamba katika uzinduzi wa media yake kwa nini hajawaalika, alikuwa amealika wasanii wengi ambao ni wapo katika lebo, chini ya lebo za wasanii ambao wamejitoa WCB. Kwa mfano BABALEVO wakati anafungua media yake alimwalika Mac Voice ambaye ni msanii wa Rayvanny, lakini pia akamchukua msanii mpya kabisa wa Nandy ambaye anaitwa Yami. Umeona, alimchukua Yami wa msanii wa Nandy, lakini pia akamchukua msanii mpya kabisa wa pale WCB ambaye ni D-Voice. Umeona? Sasa wakamuuliza waandishi wa habari BABALEVO at that time kwamba kwa nini hakumchukua pia Ibra msanii wa HARMONIZE. BABALEVO ikabidi aweke wazi kwamba yeye na HARMONIZE hawana maelewano mazuri. Umeona, hicho ndo kitu ambacho amekizungumza BABALEVO kwamba yeye na HARMONIZE hawana maelewano mazuri, kitu ambacho kiliwashangaza kidogo watu kuona kwamba okay, imekuwaje sasa hamna maelewano mazuri wakati tuliwaona mlipeana mikono mbele ya Joseph Kusaga na mkasema kwamba hili swala ugomvi kati yenu umekwisha. Moja kati ya vitu ambavyo tunavikumbuka kabisa ni hivyo, na ni issue nzuri sana kuona kwamba wameelewana, kwa sababu hata before ya ugomvi mpaka kuja kupatanishwa na Joseph Kusaga ni kwamba BABALEVO tulimuona alikuwa yuko karibu sana na HARMONIZE, walikuwa wanaenda wote kwenye makasino. Kuna picha kadhaa zimeisha sambaa zikiwa zinamuonyesha BABALEVO yuko na HARMONIZE nje ya kasino na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na ukaribu, japokuwa kwenye media huku mitandaoni wakihojiwa kila mtu BABALEVO alikuwa anadondosha mashambulizi mengi sana kwenda kwa HARMONIZE, lakini behind the scene walikuwa na wako very peace. So issue ya ugomvi wao ikaja ikaisha kwa Kusaga, and then BABALEVO akaja akafanya press conference akasema kwamba yeye na HARMONIZE hawako vizuri, kitu ambacho wakaona kama mbona jamaa anaenda mbele na kurudi nyuma. Lakini akaja kuulizwa sasa HARMONIZE alivyofanya press conference na waandishi wa habari siku ya jana kuhusiana na swala hilo hilo kwamba je, yeye na BABALEVO wako vipi mpaka sasa hivi, kutokana na kwamba BABALEVO alisema kwamba yeye na HARMONIZE hawako katika maelewano mazuri. So kwa mujibu wa HARMONIZE amesema kwamba BABALEVO ni rafiki yake, hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea mitandaoni sio vitu ambavyo ni serious. Hata kama mtu akiwa anamsema mtu mwingine kwa ubaya, ujue kabisa kama watu wakapenda, ujue kabisa kwamba kuna watu wanapata manufaa kwa kile kitu ambacho anakizungumza, japokuwa wewe kwako wewe kinaweza ikawa kina kukera. Kwa hiyo issue ambazo anazungumza BABALEVO, yeye HARMONIZE achukulii serious. Yeye na BABALEVO amedai kwamba ni washikaji, na pia vile vile akagusia akatolea mfano kwamba hata kwa watu wengine ambao wanaonekana mitandaoni wanamsema vibaya, kwa mfano kama H Baba, siku ile walikutana studio akaposti video na wakaonekana kwamba wako poa sana. Kwa hiyo kitu ambacho watu wanakiona kwenye mitandao, behind the scene mambo hayawagi hivyo. Umeona, hicho ndo kitu ambacho amekielezea HARMONIZE kuhusiana na issue yake yeye na BABALEVO, baada ya watu kuona kwamba kuna mgogoro bado huenda ukawa unaendelea kati yake yeye na BABALEVO, kwa mujibu wa majibu ambayo aliyatoa BABALEVO siku kadhaa nyuma wakati amefanya press conference. Sasa kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na maneno hayo aliyozungumza HARMONIZE kwamba yeye na BABALEVO ni marafiki. Kuna page hapa ameandika kwamba msanii na star wa Bongo Flava HARMONIZE leo ametambulisha mchezo wa kubashiri kampuni yake mpya kabisa aliyoipa jina la Bukua Mamilioni, akisema kwamba una lengo la kuwasaidia vijana wenzake wenye kipato cha chini kutimiza ndoto zao kwa kutoa zawadi za pikipiki na hela kwa watakaoshiriki mchezo hiyo. HARMONIZE pia ameongea kuhusiana na mambo mbalimbali ikiwemo issue ya kuwahi kugombana na BABALEVO huko kasino, ambapo amesema kwamba BABALEVO ni rafiki yake na hawana shida yoyote na kwamba hawajawahi kuongea chochote hapo awali kuwa yeye hapendi Kuongea ongea. Amezungumza hivyo HARMONIZE. So hapa kuna wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Konde amekisema. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana amesema kwamba bwana ameandika kwamba nawakumbusha tu Mungu anawapendeni wote sana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wasanii wanafeli, wanashindwa kuwekeza kwenye fixed asset, wanawekeza hela kwenye anasa. Njoeni huku Dodoma jamani, mnunue viwanja, mjenge apartment na mahoteli na makasino na kadhalika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja kusanua wadau kwamba waende Dodoma huko wakanunue viwanja kwa sababu ni asset za muda mrefu, yani hizi ni long term asset au vipi bwana? Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli tupunguzeni kamari jamani, uwi kuna kitu huko kuna kitu iko huku Moshi inaitwa tia dole, hiyo ni kwere mjomba. Ameandika hivyo, sijui kwa maanisha nini. Kwa mtu anasema bwana, keep moving. Sasa naanza kuona kwamba unakomaa na kuacha utoto, kuvutana vutana kwenye mitandao na kuonyeshana ubaya wa, na kuonyesha ubaya wa mtu kwa kutumia nguvu. Keep walking, vingine mwachie Muumba. Kuna mtu amesema kwamba amekuwa impressed na the way ambavyo sasa hivi HARMONIZE anavyo handle situation kama hizo. Kwa hiyo yeye aendelee kupambana, mambo mengine amwachie Muumba. DJ Classic TZ anasema kwamba bwana wanangu, mshindwe nyie tu kuwa mamilionea, jamaa amewaleteni fursa hiyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Makonde anafuata nyayo za Diamond Platnumz. Kwa mtu mwingine kwamba HARMONIZE akitishiwa kuachwa na Poshy Queen wiki tatu tu tunapata ngoma tatu kali sokoni. Poshi mtikise huyu Makonde. Kuna mtu amekuja kutoa maoni yake hayo au ushauri wake kwa Poshi akiwa anadai kwamba amtikise kidogo HARMONIZE, yani Poshi ajifanye kama vile anataka kuachana na HARMONIZE ili HARMONIZE awe na ma feelings aweze kutengeneza ngoma tatu kali, kwa sababu wanadai kwamba uwaga HARMONIZE ana hiyo tendency ya kwamba akiona kwamba mapenzi akiwaga yanamsumbua uwaga anatengeneza ngoma kali. Kwa hiyo wadau hapa wamemuasa au wamemsii Poshy Queen afanye jambo kidogo ili Konde atoe ngoma kali. So wanahisi kwamba sasa hivi ana raha, haya, yupo katika love na mpenzi wake Poshi. Kwa hiyo HARMONIZE hatoi ngoma kali kama vile ambavyo watu walikuwa wana expect. Umeona bwana? So it is what it is. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo tumekutana nazo, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.